Hivi neema ya Yesu imetangazwa kwako. Hii ndiyo safina ambayo ukikataa utakuja kukamatwa na gharika la moto. Usipokubali, gharika la moto liko mbele yako, gharika la moto linakusubiri. Kabla haujaingia kwenye gharika, yasogeze maisha yako, kaachilie Yesu Kristo atende nawe na njia zako zitakuwa sawa. Hautaitwa tena jambazi, utaitwa mtumishi. Hautaitwa tena mchawi, utaitwa mwimbaji. Hautaitwa tena kahaba, bali utaitwa mtumishi wa Mungu aliye hai. Makofi mengi na vigelegele. Halo, haleluya.
Halo. Amen.
Asiyefanya kazi na asifanye.
Na asile.
Asiyefanya kazi afanyeje?
Asile.
Weka kamziki DJ. Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa katika Bwana, wala siwezi nikazama nyamaza kukwambia habari za Yesu alichonitendea. Hakika ni cha ajabu mpendwa, nilikuwa nastahili kufa, lakini Yesu Kristo peke yake alikubali kunitetea. Kwa kupigwa kwake mimi natangaziwa uzima, kwa kupigwa kwake mimi natangaziwa uponyaji. Nataka nikwambie katika Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 11, yuko malaika mmoja anatajwa pale, anaitwa Abadoni, lakini jina la Kiyunani anaitwa Apolio. Sio pepo wa kawaida huyo. Hawa ndio malaika walioanguka na shetani mbinguni, na wamejaa hasira kwa ajili ya dunia, na ndio wanaotesa maisha ya watu. Na Yesu aliposhuka kwa kifo chake, mnasema siku ya tatu amekufa, alienda kushughulikia kuzimu, yaani kulitengeneza mazingira, wasinisumbue mapepo, asinisumbue shetani, niweze kumwabudu katika roho na kweli. Baada ya kumtengeneza, alipoibuka siku ya tatu, nikatangaza ushindi kwa kifo cha Yesu Kristo, nitakatangaza mamlaka kwa kifo cha Yesu Kristo. Kwa hiyo huyo Apolio alienda akafungwa na shetani. Sio wa kawaida mpendwa. Na mtumishi wa Mungu sio wa kawaida huyu pepo.
Yebo.
Ni malaika aliyejaa hasira na ulimwengu. Na ndio maana ukisikia matetesi katika mabahari, tsunami, wanailani dunia. Hawa wamefungwa na mnyororo kwa kifo cha Yesu Kristo. Akifunguliwa hata dakika moja, ulimwengu unafutwa, hakuna wezaye kusimama. Na ndio maana Yesu akazitaja siku fupi, akasema hivi, katika maisha yajayo na siku zijazo atakuja kufunguliwa shetani. Zisingefupishwa asingeokoka hata mmoja.
Yebo.
Muulize jirani yako, umeokoka kweli au unaichezea neema ya Mungu? Au unaichezea neema ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa Yesu kwako hautanii. Nashangaa sana umemshika Yesu kidogo kabisa. Yaani maisha yako wewe unayecheza na maisha ya Yesu. Yaani unayecheza na Yesu ni sawa na mtu aliyechukua uzi, yaani kamba ya ule mfuko, akaufunga juu ya mti na chini yake kuna ziwa la moto. Halafu amefunga mwili wake au moyo wake kwenye ule uzi. Hivi anacheza au anaigiza? Amen.
Amen.
Ndivyo watu wanavyoigiza kwenye maisha haya. Ndivyo watu wanavyoigiza kwenye maisha haya. Hakika Yesu alipoleta upendo, alipoleta wokovu, alileta wewe upone na maisha yako, upone na njia zako, upone na watoto wako. Lakini ona shetani alivyokukamata, ona shetani alivyokukanyaga, hauwezi ukafanya chochote. Na bahati mbaya zaidi, shetani amejaza ujinga na ufahamu umeondoka kwako, unakimbilia kununua mafuta, maji. Unajua kazi ya maji wewe ni kukufanya usiombe. Ukijipulizia shambani, unakuja kulala Bwana. Ndivyo alivyotuagiza. Muulize jirani yako, ndivyo tulivyoagizwa hivi
Hapana.
katika.
Yohana sura ya 8, sura ya 6 mstari wa 8, neno linazungumza, ombeni kwa jina langu nitafanya. Kwa hiyo kama umekuwa mzembe, nataka nikwambie mpendwa, kabla safina haijafungwa, neema inatangazwa kwako. Yesu Kristo amekubali kukubeba kama ulivyo, amekubali kubeba udhaifu wako, amekubali kubeba maisha yako kwa namna yoyote. Kubali Yesu Kristo awe ni mwokozi wa maisha yako. Tusimame.
Imeandikwa, asiyefanya kazi na asile chakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa na mtumishi wa Mungu, nyakati za hatari zinakuja ambazo kila mmoja unayemwona hapo atakuacha na utabaki unasema, rafiki yangu tuliomba nawe na tulicheza nawe na tulishinda nawe, unataka kuniacha. Mpendwa, maisha ya kumtafuta Yesu Kristo yamebaki ni kwako na Yesu Kristo peke yake. Kama vile Mhubiri sura ya 8 mstari wa 8 umezungumza kabisa, hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho, wala mwenye mamlaka ya kumzuia mtu anayetaka kufa, wala hakuna mamlaka ya kuingilia vile vitu. Hutaingilia. Kuokoka ni kwako mpendwa, hata kama uko mume na mke, kama unacheza na maisha miongoni mwa mmoja wao hajaupokea wokovu wa Yesu Kristo, nataka nikwambie, hautaondoka na mume, hautaondoka na mke, hautaondoka na watoto. Hata Ezekiel amezungumza, dhambi ya baba hatabeba mtoto, wala mtoto hatabeba dhambi ya baba. Kila mmoja atatembea na dhambi yake mwenyewe. Kwa hiyo Yesu Kristo yuko hapa kutengeneza kabla hajafunga neema yake. Naomba funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Yesu uliyesimba kabila la Yuda, Baba, ninakutaja wakati ningali hai, na shetani aliyesimama na kuweka mihuri kwa ajili ya watoto wako, lengo ni kuwatesa na kuharibu. Nitaendelea kuzivunja kazi zake kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo. Ona baba huyu, mama huyu na kijana huyu wamefunika macho yao, lengo wa kusikia Bwana. Baba, kasimame na kupita, katembee kwenye maisha yao. Baba, sema na moyo wa baba huyu, sema na moyo wa kijana huyu, wala usinyamaze kimya, katika jina la Yesu Kristo. Baba, simamisha uso wako. Baba, kamtetee Bwana. Unauona utumishi ndani yake, unaona ushindi ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu Mfalme, fungua kila kifungo ambacho shetani amemfunga nacho, kifungo cha magonjwa, kifungo cha kutokusikia, kifungo cha mateso, kifungo cha kutokusikia sauti yako. Baba, fungua na kuachilia nguvu yako. Wakati umefunika macho yako, anayetaka kuingia kwenye safina ya Yesu, anayetaka kuokoka, yani Yesu atetee maisha yake, unaweza ukanyosha mkono tukaomba pamoja nawe, wala usiogope. Yesu Kristo yuko hapa, yuko tayari kusimama na wewe, yuko tayari kufanya agano na wewe, na yuko tayari kuyatetea maisha yako. Nyosha mkono wako tuombe pamoja nawe.